Leo tunaenda kuzungumza kuhusu kutembea katika nguvu za Bwana. Walking in the power of God. Kutembea katika nguvu za Mungu. Walking in the power of God. Sasa kuna watumishi wakubwa wakina Eliya, Yeremia, wakina Danieli, walipoomba kitu ilifanyika. Lazima maombi yao ilifanya nini? Ilijibiwa. Lakini wewe mbona ukiomba haujibiwi? Mbona unaomba lakini vitu zinabaki tu vile vile? Kwa sababu hautembei katika nguvu za Mungu. Imani yako haija rest, kama vile ulimi kwa mdomo ina rest hivi kwa jaws. Sasa wewe imani yako haija rest kwa nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tunasoma verses kadhaa hii mlango ya first, hii kitabu ya 1 Corinthians chapter 2 na chapter 1. Wacha tuanzie na chapter 1 verse main ni chapter 2 verse 1 up to 5. Bwana Yesu asifiwe. Sasa okay, wacha tuanzie hapa chapter 2. 1 Corinthians chapter 2 verse 5. Tutarudi pale nyuma. Verse 5. Sasa hii maneno ya kutembea kwa nguvu za Mungu inahusiana aje? Inakuja namna gani? Verse 5, Wakorintho wa kwanza mlango wa pili mstari wa 5. Neno linasema, so that your faith might not rest on human wisdom, ndiposa imani yenu isikae, isilale katika hekima ya wanadamu, but on God's power, lakini ilale katika ama irest katika nguvu ya nani? Ya Mungu. Wacha tuombe. Asante Baba yetu uliye juu mbinguni. Neno lako linasema ya kwamba katika Hebrews chapter 4 verse 12 ya kwamba for the word of God is living and very much active, sharper than any double-edged sword, able to separate souls from spirits. Ni maombi yetu ya kwamba Baba, ya kwamba ulitume neno lako liingia katika hizi roho, nafsi, mioyo, akili, mafikira, mawazo, hata dhamira zote, walio mbali na walio karibu, wanaosikiliza sasa hivi na watakaosikiliza baadaye, ya kwamba hii mafundisho iwe ya manufaa kwao, ya kwamba watembee katika nguvu zako, e Mfalme, hata ukaeleza watumishi wako, wanafunzi wako, ya kwamba wasitoke hapo mpaka Roho Mtakatifu awajaze na nguvu. Na tunakuomba ya kwamba utusaidie kulingana na huyu mtumishi wako Paulo, vile Roho wako anaongea kupitia yeye, ya kwamba tutembee katika nguvu zako Mungu. Kwa Yesu aishie milele, tunaomba mapenzi yako yatimie zaidi ya vyote. Ninaomba nikiamini, amen. Ndio Biblia inatueleza hapa ya kwamba so that your faith might not rest on human wisdom, ndiposa imani yenyu isikae katika hekima ya wanadamu, isirest katika hekima ya wanadamu, lakini imani yenyu irest katika nguvu za Mungu. Bwana asifiwe. Sasa neno linasema ya kwamba tuende pale first chapter 1 verse ya second last, verse 30. It is because of him, ni kwa sababu ya Mungu nyinyi muko ndani ya Kristo Yesu, who has become for us, yani Yesu amekuwa kwa sisi, mimi na wewe na wale wengine ambao wanapenda Yesu. Yesu amefanyika, amekuwa kwetu sisi, who has become for us wisdom from God. Yani Yesu amefanyika hekima kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa inajaribu kutuonesha ya kwamba imani yako haifai irest, haifai ikae kwa human wisdom. Na human wisdom ni nini? Tunajua. Tutaendelea kuangalia tu saa hizi hapa. Sasa imani yako haifai irest on human wisdom. Yafaa irest on the wisdom of who? Of God. Na hiyo wisdom of God, it is hidden in what? In Christ. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo hekima ya Mungu imefichwa ndani ya Kristo. Hauwezi ipata nje ya Kristo. Ndani ya Kristo kuna vitu mingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu nyingi sana ndani ya Kristo. Kama vile ukisoma katika Wakolosai neno linasema nini? Ya kwamba the fullness of the deity lives ama exists in Christ. Yani uungu, deity ni sio diet ya kukula, deity.
Sijui ni deity ama deity, deity. Yaani uungu. Hiyo deity ni nini ama uungu ni nini? Ni God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Hiyo ndio deity. Yaani fullness. Ndio neno linasema the fullness of the deity. Yaani Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu kikamilifu, yani fully wanaishi ndani ya Kristo. Haleluya. Kumaanisha unaweza kuwa nje ya Kristo na uko na Mungu kidogo, ndio. Lakini hauko na fullness of the deity, hauna baba. Okay, baba ni mamlaka. Kama kwa service, Mungu Baba ndiye ana manifest. Yaani Mungu ni mmoja, si ati Mungu ni watatu. Mungu ni mmoja, lakini anaweza manifest in different forms. Kama ana manifest, anajidhihirisha kwa ubaba, utaona ni watu wanashtuka. Watu wakishtuka hivyo wengine wanasema ati ni mapepo imeingia. Lakini ni Mungu mwenyewe ana manifest in fatherhood. Unajua baba ni mamlaka, authority. Unajua baba akiingia kwa nyumba, watu wanafanya nini? Wanaogopa. Akisema nini ifanyike inafanyika. So unaweza ona watu wameshtuka, ni kama wako na mshangao. Baba ndiye ana manifest. Na ndio ukijua sasa ukitaka kujua Mungu Mwana ana manifest aje, watu watafurahia tu. Wako tu happy kwa sababu ni the Son ana manifest, mwana wa Mungu. Ndio Yesu akawaambia kwamba sasa mtang'ang'ana nini na mimi? Unaona, mimi tayari niko hapa. Ndio akawaambia ya kwamba kama mtu mlinzi wa kondoo ako, kondoo hazina haja ya kung'ang'ana ati zina fast, zinafunga nini? Lakini venye aliondoka wakina Peter walifunga. Unakumbuka? Bwana asifiwe. Wacha tutoke huko. Sasa neno linatujaribu kutueleza ya kwamba hekima ya Mungu imefichwa ndani ya nani? Ndani ya Kristo. Na hiyo hekima ya Mungu ndio nguvu. Ukijua hekima ya Mungu na utembee ndani ya hekima ya Mungu, in short, ile maneno ya Yesu, then it means you are walking in what? In the power of God. Bwana Yesu asifiwe. Tuende hiyo first chapter 1 verse 17. Neno linasema hivi. So in short, ni nini hiyo ambayo inafanya nguvu za Mungu, inafanya wewe ukose kutembea katika nguvu za Mungu? Verse 17 chapter 1, neno linasema, for Christ did not send me to baptize but to preach the gospel, not with wisdom and eloquence, lest the gospel of Christ be emptied of its power. Bwana asifiwe. In short, hao watu walikuwa wanaongea kuhusu mavitu za sijui mimi ni wa Paulo, mimi ni wa Apollo, for example, mimi ni wa PAG, mimi ni wa Friends, mimi ni wa SDA. Bwana asifiwe. Yaani kama mafundisho yako iko based on vitu kama hizo, yani unakuja kwa madhabahu ama unafundisha basing on vitu zenye watu wengine wana argue about huko, hiyo ndio inafanya you are not walking in the power of God. In short, maneno ya Yesu hayatakuwa ya nguvu kwako. Acha tuende hiyo verse next. Inasema nini? Ya kwamba for the message of the cross is foolishness to those who are perishing. Sasa utajuaje wewe utaingia jehanamu? Unaweza jua sasa hivi. Unaweza jua. Unaweza jua. Ile maneno ya Yesu ukisikia, Yesu anasema ishi kwa haki. Na wewe unafikiri unasema nini? Unapuuza tu, unaenda unaendelea na sexual immorality, unaendelea na uongo, unaendelea na masengenyo, unaendelea kufanya hizo vitu mbaya mbaya, hizo zote zenye wewe unafanya. It means, inamaanisha ya kwamba hata hapo mbele kwa hiyo chapter 2 amesema ile habari ambayo ilihubiriwa kwako haikukuwa ya manufaa. Wewe kwako ilikuwa tu ni foolishness, ukaidharau. Ya kwamba Yesu anasema samehe, lakini wewe unasema ule sitamsamehe, tutasameheana mbinguni. Ile habari ambayo ulisikia haikuwa ya manufaa kwako. Sasa inamaanisha nini? Wewe ulichukulia tu kimzaamzaa. For the message of the cross is foolishness, ni upuzi kwa wale ambao wanaangamia. Sasa kama wewe unasikia hiyo maneno ya Yesu, Yesu alikukufia. Anasema uishi kwa haki. Anasema uachane na Bwana. Wewe ungejua wao jamaa waliondoka aje hapa duniani, haungeendelea na hiyo dhambi. Ungejua gharama yenye walilipa hao watu. Imagine Yohana anakatwa kichwa. Wewe unajua vile hao wengine waliondoka hapa? Enda uresearch. Hautachezea hiyo wokovu. Utakuwa unasikia hivi dhambi unatoroka.
Bwana asifiwe. Hautaki kabisa hiyo mchezo. Lakini neno lishaongelea wale watu ambao wanatubu wanakuja tena katika Revelation chapter 22 verse 15 ya kwamba nje ya Kristo kuna mbwa. Yani unafanya sexual immorality, unakuja unatubu, Yesu anakusamehe tena, unarudi huko. Tena unarudi, nisamehe, sitarudia tena, hii ni siku ya mwisho. Unaenda tena unarudia tena unarudi. Inamaanisha wewe uko nje ya Kristo. Akikuja sasa hivi hautaenda. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unaweza jua kama utaenda jehanamu ama utaingia mbinguni. For those who are perishing. Neno linasema but to us who are being saved, ile maneno ya Yesu, it is the power of God for us. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ya kwamba ile maneno ya Yesu aliongea ya kwamba samehe ni nguvu yetu. Anasema penda ni nguvu yetu. Wachana na sexual katika Matthew chapter 15 ama 19. Anasema ya kwamba, nafikiri ni chapter 15 verse 19, ya kwamba from heart comes sexual immorality. Hizo vitu zote, adultery, lies, hizo false testimony zote zinatoka kwa moyo. Ukisikia hiyo maneno na unawachana nayo vile Yesu aliongea, itakuwa nguvu yako. Ukisikia Yesu anasema ya kwamba patia wale ambao wanakutendea mabaya, wape chakula. Bwana asifiwe. Akasema for you are heaping a coal on their heads. Unaweka makaa moto kwa vichwa yao. Usiogope ati huyu simsalimii juu alinitendea maovu. Hapana. Bwana asifiwe. Wacha uju hayo haswa hizi nguvu za, nilikuwa natamani sana, sijui ni saa ngapi sasa hivi? Ni saa ngapi? Twende verse 26 ya hiyo chapter 1, ya kwamba kutembea katika nguvu za Mungu. Hey. Neno linasema hivi, verse 26, chapter 1 verse 26. Brothers and sisters, think of what you were when you were called. Not many of you. Ya kwamba ndugu na dada zangu, kumbukeni vile mliitwa mara ya kwanza. Okay. Vile uliitwa mara ya kwanza katika hii mambo ya wokovu. Wengine mlikuwa mko na heshima sana. Mlikuwa mkisikia tu neno la Mungu linahubiriwa, unaliheshimu. Lakini umekaa kwa hii huduma miaka kadhaa, ukisikia mtu akihubiri unaanza kuuliza, huyu ni nani anahubiri? Anatoka wapi? Anahubiri nini? Ameoa? Ako na mke? Ako na nini? Ako na sijui ana, yani unaanza kuchunguza chunguza. Bwana asifiwe. Yani unajiona sasa wewe ndio sijui nani. Sijui, sitaki nikupatie jina. Lakini neno linasema hivi ya kwamba ndugu zangu na dada zangu, kumbukeni vile mliitwa. Nyinyi vile mliitwa. Okay, najua wengi wenyu hapa pengine ile kitu imesema kwa Joel chapter 2 verse 28 ndio ina manifest ya kwamba vile ulizaliwa ulipata mama yako anaenda kanisani, pia wewe ukapitia tu hiyo hapo. Yaani haujawahi, si ndio? Ukaonyeshwa. Lakini kuna wale watu ambao hao ni wa kwanza kuanzisha mambo na Ukristo katika nyumba yao, katika familia yao. So wewe huenda haujui uzito. Haujui hiyo uzito kwa sababu ulizaliwa wakakupeleka kwa kanisa. Yani haukutoka tu nje hivi. Juu Joel inasema ya kwamba hii promise, hii ahadi itakuwa kwa, ndio neno linasema ya kwamba your daughters and your sons will prophesy. The Lord will pour your spirit on all people. Bwana asifiwe. Sasa wewe umezaliwa hapo wakakupeleka tu kanisa. Sio wewe ndio wa kwanza. Lakini jiweke kwa kiatu ya ule mtu wa kwanza. Ama kama kuna yote ambaye ni wa kwanza hapa katika Ukristo, katika familia yao. Siku ya kwanza vile uliokoka, ulikuwa ukisikia tu neno likihubiriwa unaliheshimu. Haukuwa una question ya kwamba huyu mtu ametoka wapi. Haukuwa una question ya kwamba sijui ako na mke, ako na wake wangapi, huko kwenye ametoka, ako na sifa gani. Mnaanza kuchunguza ati yule pastor ndiye ametransferiwa anakuja hapa. Ametoka wapi? Hiyo kuchunguza chunguza ndio inafanya wewe hautembei katika nguvu za Mungu. Bwana asifiwe. Nilikuwa na hii maneno na nguvu inaanzia katika hapo verse 18 chapter 1 kuendelea hadi chapter 2. Ndio neno linasema ya kwamba kumbukeni vile mliitwa siku ya kwanza. Sio wengi wenyu mlikuwa wenye hekima kwa viwango vya wanadamu. Not many of you were wise by human standards. Unaona ya kwamba mlikuwa mnaangalia huyu amevaa suti ndiye anihubirie. Sihubiri wangi na watu wamevaa t-shirt. Sihubiri wangi na watu ambao wametoka ushago. Sihubiri wangi na watu ambao hawajaoa.
Sihubiriwangi na watu ambao hawajafanya nini. Unaanza kuresearch, kufanya maresearch. Hiyo ndio inafanya wewe hautembei katika nguvu za Mungu. Hiyo ndio inafanya hata huyo mtu akihubiri, hiyo maneno haiwezi kukua ya manufaa kwako. Wacha nikuulize hii swali. Unataka uniambie hao watu wanahubiri wataenda mbinguni? Sio wote. Yesu alisema mwenyewe ya kwamba sio wote waniitao Bwana Bwana wata, na akasema hata wengine watamwambia hiyo siku ya kwamba Bwana, kwani hatukufufua kutoka kwa kutumia jina lako? Sio wote. Na sasa wewe utaanza kuresearch aje mpaka lini? Utaanza kuresearch ya kwamba huyu mtu ametoka wapi? Hiyo ndio inafanya wewe hautembei katika nguvu za Mungu. Unaanza kusema sijui huyu mtu anahubiri ako na nini? Ako na mke, ako na wake wangapi? Sio wote, ndio mimi nakwambia, sio wote wataenda. Hata mimi ninakwambia sio wote, vile Yesu alisema. Tunajaribu tu, hata mimi ninajaribu tu, vile Paulo alisema ya kwamba we are trying our best to take hold of that which Christ Jesus took hold of us. Bwana Yesu asifiwe. Ni kujaribu tu. Ndio Yesu anasema kupitia mtumishi wake Isaia katika Isaia mlango wa mwisho kabisa 66 mstari wa 2 ya kwamba huyu ndiye ambaye nina esteem, ninapenda. Ule mwenye akisikia neno langu ananyenyekea, trembles, hata sio kunyenyekea, anashake. Ya kwamba ukisikia neno, whether umehubiriwa na mtu, mradi ni neno la Mungu, unaliheshimu kutoka kwa moyo wako bila ya kuangalia huyu ameoa. Juu ukianza kuangalia huyu ameoa ama hajaoa, utagundua wengine walikuwa na mke huko akakosana akafanya nini, na hata ile kitu yenye anahubiri haitakuwa ya manufaa kwako, kwa sababu akili yako ishakataa. Na neno linasema ya kwamba as a man thinketh, vile wewe unafikiria, that is how it will be. Hata akihubiri nini haiwezi kuwa ya manufaa kwako. Bwana asifiwe. Sasa hiyo maneno ya kuchunguza chunguza, ako na mke, ako na nini, Bwana asifiwe. Mnaanza kupima, sijui anafanyanga nini, anakulanga aje. Unaweza enda kiundani ukute wengine wetu tunakula chapati 10. Haleluya. Bwana asifiwe. Sisi ni wanadamu kama nyinyi. Lakini unaanza kuresearch, sijui anakulanga aje, anafanya nini. Ukianza hiyo kuchunguza chunguza, hata iko hapa mbele tunaiona sasa hivi. Wacha tumalizie. Not many of you were wise by human standards. Not many were influential. Sio wengi wenyu mlikuwa na usemi. Lakini sasa hivi wewe ndio unashikisha, unakusanya makamati na nini? Watu mahali. Mnaanza kudiscuss. Huyu mchungaji huyu anafanya nini huyu? Mnaanza ku influential. Sio wengi wenyu mlikuwa influential. Kwa sababu gani anasema hivyo? Kumbukeni vile mliokoka. Sio wengi wenyu mlikuwa influential. Ya kwamba unaweza, kama vile wanasiasa wanafanya, wanakusanya watu. Hata wewe unakusanya watu. Ukisema tu nini, kanisani unasikilizwa. Hiyo ndio inafanya wewe hautembei katika nguvu za Mungu. Kwa sababu vile unawakusanya hivyo, mnasema huyu mtumishi lazima aende. Hii kitu yenye hivi huyu Justin amefanya si mzuri. Lazima atoke kwa hii kanisa. Hata hudumu kwa hiyo madhabahu tena. Huyu amefanya hii. Mnakusanya makamati, influential. Uko na hiyo capacity. Kama uko na hiyo capacity, hiyo ndio inafanya wewe hautembei katika nguvu za Mungu. Kwa nini? Imani yako sasa inatoka ku rest on the power of Jesus, kwa sababu nguvu yako na matumaini yako inakuwa kwa hao watu, ya kwamba nikisema tu hii watanisikiliza. Sasa imani yako inatoka kwa Yesu inaenda kwa watu, na watu wako na mwisho. Bwana asifiwe. Lakini Yesu hana mwanzo. Ukisoma Hebrews chapter 7 verse 3, ndio neno linasema ya kwamba Yesu ni kuhani wetu, anatoa sadaka kwetu na yeye. Na ndio neno linasema ya kwamba without beginning of days, bila mwanzo wa masiku, bila mwanzo wa maisha, without beginning, Hebrews chapter 7 verse 3, bila mwanzo wa maisha wala mwisho wa masiku. Yesu, imagine. Hallelujah. Unaelewa hiyo kitu kweli? Yaani Revelation chapter 22 verse 13 anasema mimi ni mwanzo tena mwisho. Na hapa neno tena linasema sina mwanzo, sina mwisho. Imagine. Unaelewa hiyo kitu kweli? Inakaa kuchanganya. Lakini hivyo ndio yako, huyo jamaa anachanganya sana. Bwana asifiwe. Na kumjua haiishi. Bwana asifiwe. Hallelujah. Tuko na maneno mengi ya kusema, lakini wacha tuendelee tumalize. Alafu neno linaendelea kusema ya kwamba not many of you were of noble birth. Bwana asifiwe.
Sio wengi wenyu mlikuwa of noble birth. Noble birth ni nini? Inamaanisha for example hii kanisa Yesu ameinua iko juu, hata wako na kanisa la gorofa, yani ni watu wanatambulika sana. Ukitembea mahali unasema I am from Kabiro. Bwana asifiwe. Mimi natoka Kabiro, wanakuheshimu. Huyu ametoka Kabiro. Wako na kanisa ya gorofa, ile mitambo wako nayo. Hawa wako na infrastructure. Ogopa. Noble birth. For example, sasa hivi noble birth ni kitu kama America. Ukisema tu I am from America, wanakuheshimu. Ya kwamba mimi natoka kwa familia ya Debra, na Debra anatambulika yeye ni mtu ako na pesa, anatambulika yeye ni mtu ako na usemi. Yaani ni watu noble, noble. Kama juzi tulivisitiwa na Prince na nani? King. Bwana asifiwe. Ya kwamba ukisalimi, yani ukisikia tu I am from USA. Hey, noble birth. Sasa hivi ukisema I'm from USA unaheshimiwa kwa sababu hawataki kusumbuana na wewe kabisa. Hata Paulo mwenyewe alifanya hiyo kitu. Alitumia, ukisoma Matendo ya Mitume, ndio mahali pengine alikuwa anasumbuliwa hata amewekwa kwa jela. Ndio akasema I am a Pharisee of the Pharisees. Mimi ni mfarisayo wa Wafarisayo. Yaani inamaanisha huyo jamaa kama ni sheria amesoma. Expert mwenyewe. Venye walisikia hivyo walimwachilia mara moja. Lakini saizi anakataa, hasemi hivyo ya kwamba ujivunie ati mimi ni noble birth, mimi natoka kwa familia matajiri. Kama wewe unatoka kwa una behave hivyo ya kwamba unaheshimiwa, hiyo ndio inafanya wewe hautembei katika nguvu za Mungu, kwa sababu imani yako inatoka kwa Yesu inaingia sasa kwa hiyo, na hiyo vitu yote iko na mwanzo na iko na mwisho, lakini Yesu hana mwanzo na hana mwisho. Ukimtengeneza akuwe mwanzo wako na mwisho wako, imani yako haina mwanzo, haina mwisho. Hallelujah. Chapter 2 verse ni saa ngapi? Chapter 2 verse 1. Alvin, ni 10. Tutaenda haraka. And so it was with me, brothers. Na vivyo hivyo ilikuwa na mimi wandugu na wadada, ya kwamba nilipokuja kwenyu, when I came to you, I did not come with eloquence. Unaona vile anasema? Sikukuja na eloquence. Eloquence ni nini? Eloquence ni kusema ya kwamba kama ni kizungu anaipiga proper. Bwana asifiwe. Ya kwamba sasa hii inatuonyesha ya kwamba kama wewe unajua kizungu sana ama unaongea Kiswahili perfect, hiyo ndio inafanya wewe utembei katika nguvu za Mungu. Sasa yafaa ujue kubalance between kuhumble in your heart and speaking that whatever you are speaking. Kwa sababu ukijua kizungu sana mpaka hata badala ya kuita Mungu God unaanza kuita God. Na wewe tu ni mtu tunatoka hapa na wewe Shamakoko. Bwana asifiwe. Ukienda tu USA kidogo ukirudi unaanza kusema God. Na wewe tu tumekuwa na wewe hapa juzi juzi tu. Sasa ukitoka hiyo, sasa ukijua kuongea sana eloquence vizuri, kama ni Kiswahili unaipiga ile sanifu yenyewe, huenda hiyo ndio inakufanya hujui, hautembei katika nguvu za Mungu. Imani yako itatoka kwa Mungu, kwa Yesu, na inaingia kwa hiyo kizungu. I know how to speak English. What can you tell me? I'm from USA. Anaongea, alafu anaweka hiyo. Bwana asifiwe. Hallelujah. Kama we ni mwimbaji unaanza kuweka zile madoido kabisa ya kwamba oh, yani unaweka hizo masauti kabisa. Chunga, hiyo ndio itafanya hata we chunguza. Okay. Mtu akisimama hapa kuimba hapa kuhubiri, you can know. Unaweza jua kama huyu mtu anatembea katika nguvu za Mungu ama huwezi. Hallelujah. Lakini unaipima uko na roho wa Mungu. Hata ukiendelea hapo, hata ndugu yetu alitusomea jana ya kwamba mtu ako na roho wa Mungu, unapima kila kitu. Iko hapo kwa hiyo chapter 2 hapo. Bwana asifiwe, hatuendi kwa sababu ya muda. Sasa chunga ya kwamba kama wewe ni mwimbaji, imani yako isitoke kwa Yesu iingie kwa hiyo sauti yako. Vile unajua kuimba vizuri, sasa jua kubalance na kuheshimu Mungu na kunyenyekea mbele ya Yesu kwa moyo wako. Hata angalia watu wawili, watu kama nani? Mtu kama Musa alikuwa anajua kuongea. Yesu hata ukisoma hapo nyuma ya kwamba Mungu anatumia vidhaifu kuaibisha vile ambavyo vinajiona viko na nguvu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio neno linatuelezea hata ukiangalia mtu, unaona mtu kama Musa.
Mpaka anatafutiwa mtu ambaye ataongea on his behalf. Lakini angalia hiyo miujiza yote ametenda. Mpaka sheria, hii sheria yenye tunafuata leo hii. Bwana asifiwe. Kama unaishi kwa upendo, you are fulfilling the law. Bwana Yesu asifiwe. Sivyo ndio neno linasema? Imagine hata neno katika John chapter 1 linasema ya kwamba for the law came through Moses. Sheria ilikuja kupitia Musa. Imagine hizo nguvu zote, miujiza yote inakuja kupitia mtu ambaye hajui kuongea, mtu ambaye ako na kigugumizi. Umeona? Angalia tena mwingine nani? Huyu Yeremia. Yeremia alikuwa anajua kuongea, lakini wewe angalia ile miujiza ambayo amefanya. Kuonesha ya kwamba imani ya Mungu haiko katika maongezi, eloquence or human wisdom. Verse 1, as I proclaim to you, ya kwamba sikuja kwenyu na human wisdom, ya kwamba nimepanga vile nitaongelesha, nitaanza kuongea hii, ya kwamba msipo nini na washawishi na hii, wakikataa kunini hii nitatumia hii. Yani unapanga. Bwana asifiwe. Hiyo kupanga in advance, huenda hiyo ndio inafanya hautembei katika nguvu za Mungu. Human wisdom, ya kwamba ule mwenye ako na suti huyo ndiye anafaa hiyo kiti, ule mwenye ako na pesa ndio anafaa hiyo, ule mwenye ako na nini usemi kwa hiyo kanisa, yeye ndio anafaa ile. Hiyo ndio inafanya wewe hautembei katika nguvu za Mungu. Na baada ya hao kukuchagua tena, wewe unatembea tu katika hiyo, mimi niko na pesa, mimi niko na nikiongea kitu kwa hiyo kanisa wananisikia. Hiyo ndio inafanya hautembei katika nguvu za Mungu. Kila mara unaona hata mtumishi Paulo anasema work everyone, kila mtu work out your salvation with fear and trembling. Njia ni nyororo nyembamba, itakufinya, itakufinya, na ukiregarega unaweza shtukia umeanguka. Bwana asifiwe. As I proclaim to you the testimony about God, for I resolved to know nothing while I was with you. Kwa sababu niliamua sitajua kitu yoyote kwenyu vile nilikuwa na nyinyi. Inamaanisha nini? For example, mtumishi Pastor Imoli akuje hapa aanze kusema, aanze kuuliza, we umeolewa? Anaanza lakini Paulo amesema nini? For I resolved to know, niliamua sitaki kujua kitu yote kwenyu. Mbona nisema hivyo? Kwa sababu for example mimi ni mtumishi wa Mungu, niko hapa, unapokuja nikuombee na tayari okay, nakuuliza wewe umeolewa? Unasema ndio nimeolewa. Alafu nakuombea. Alafu nianze kuresearch, naanza kuuliza watu wengine, huyu mtu alisema ameolewa, ni ukweli? Unaanza yani kujua sana. Hiyo kujua sana itakufanya usitembee katika nguvu za Mungu. Kivipi? Hivi ya kwamba for example uniulize, uanze kuresearch ya kwamba ameoa ama hajaoa, nipate kuwa alikuwa na mke wa kwanza wakakosana, ako saa hizi na mke tena ako na mwingine. Sasa hata akikuja nimuombee, tayari kwa akili yangu niko na ile akili ya kwamba huyu tayari ni msherati. Hata nikimwekea mkono hivi nimuombee na ananiambia kwamba mimi nimeoa. Kwa akili yangu tayari nishaweka huyu ni msherati. Hata nikimwombea aje, hiyo maombi haiwezi fanya kazi. Nguvu za Mungu haziwezi fanya kazi, hata kama niko nazo haziwezi fanya kazi, kwa sababu kwa akili yangu nishasema huyu ni msherati, ataniambia nini? Tayari huyu amezoea kuleta na kufanya nini, hata ile maombi, hata kama ananiombea hata kama amekuja nimuombee nimfanyie nini, haiwezi fanya kazi. Bwana asifiwe. Wewe ni mshirika, unakuja unaanza kuresearch kabisa, huyu mtumishi ametoka wapi, ako na wake wangapi, ako na nini, ako na gari, ako na nini, vitu kama hizo. Kuresearch, kujua sana itakufanya hata kama ilikuwa kitu yenye ako nayo beneficial, ilikuwa ya manufaa kwako, haitakufaidi, kwa sababu wewe tayari kwa moyo wako ushasema huyu tayari alikuwa na nini, sasa ananiambia nini huyu? Ananiambia nini huyu? Na hata akihubiri nini, ati ametoka ushago huyu, ataniambia nini? Sihubiri wangi na watu wametoka mashambani. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa ndio neno linasema hivi ya kwamba niliamua sitaki kujua kitu yote vile niko na nyinyi. For I resolved to know nothing while I was with you. Alafu anaendelea kusema nini? Except Jesus Christ and him crucified. Isipokuwa Yesu Kristo ambaye alisulubishwa. Kuna vitu mbili hapa kuhusiana na hiyo statement.
Neno mahali pengine linasema ya kwamba kumjua Yesu Kristo hakuishi. Ya kwamba uko hapa duniani unaendelea kumjua Yesu. Hata ukisonga hapo chini inasema kama wangekuwa wanatembea katika hekima ya Mungu, kama wangekuwa wanyenyekevu katika mioyo yao, wangegundua huyu ni mwana wa Mungu na hawangesulubisha Bwana wa utukufu. Sasa kutoka hapo unajua ya kwamba huyu Yesu ni Bwana wa utukufu. Utukufu ni kama nguvu, ni kama legal entry, ni kama nguvu. Sasa kutoka hapo unajua ya kwamba huyu Yesu sio mwana wa Mungu tu pekee, ni Bwana wa utukufu. Tena katika Wakorintho mahali pengine, sijui ni mlango wa 9 ama wa 10, inasema ya kwamba ni Bwana wa vyote. Unaona? Unajua tena huyu ni Bwana wa vyote, wale wenye wameokoka na hawajaokoka. Tena unasoma mahali pengine nakwambia kwamba uungu wote unakaa ndani ya huyu Yesu. Katika Wakolosai unajua hivyo. Yaani kumjua Yesu hakuishi. Bwana asifiwe. Hata tukienda mbinguni utaendelea tu kumjua. Bwana asifiwe. Ndio Yesu akasema ya kwamba and at that time, na hiyo wakati mtagundua ya kwamba mko ndani yangu na mimi niko ndani ya Baba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu azidi kuwa nasi. Haleluya. Na ndio neno linaendelea kusema ya kwamba niliamua sitaki kujua kitu kingine isipokuwa Yesu Kristo. Verse 3, I came to you in weakness. Nilikuja kwenyu kwa unyonge and great fear and trembling. Na unyenyekevu, yani and great fear kwa unyonge. Unaona? Hata kuna mahali aliwekewa thorn, ndio neno linasema a thorn was inserted in my flesh. Aliwekewa demon na Yesu. Alimwekea. Akamwambia mara tatu ya kwamba Bwana toa hii. Yesu hatoi. Toa hii, hatoi. Ndio akamwambia kwamba my grace is sufficient for you. Ndio akamwambia kwamba katika unyonge vile umenyenyekea hivyo, bas hapo sasa ndio, yani katika hiyo unyonge ndio nguvu yangu ina manifest greatly. My power manifests greatly in weakness. Bwana asifiwe. Hata wewe lazima ujifunze kunyenyekea mbele ya Yesu, kumheshimu na kuvalue ile maneno ya Yesu, ndio utembee katika nguvu za Mungu. Kuheshimu hiyo maneno ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Verse 4, my message and my preaching were not with wise and persuasive words, but with a demonstration of the Spirit's power. Hekima yangu haikuwa na wisdom, hekima ya wanadamu, lakini ilikuwa kwa nguvu za Mungu. With a demonstration of the Spirit's power. Verse 5, so that your faith might not rest on human wisdom. Ndiposa imani yenyu isilale katika hekima ya wanadamu, lakini ikae katika nguvu za Mungu. Bwana asifiwe. Simama tuombe. Asante Baba yetu uliye juu mbinguni, tunakuomba ya kwamba ujidhihirishe maishani mwetu. Wewe ni mwanzo tena wewe ni mwisho. Ninakukabidhi kwako hao wote ambao wamesikia hii habari. Wewe ni mwanzo tena wewe ni mwisho Yesu. Kwa unyenyekevu mkubwa ninakuomba ya kwamba hii injili iwe ya manufaa kwa hao ambao wameisikia. Kwa Yesu aishie milele tunaomba tukiamini. Amen. Yesu awe nasi.